Ni uchungu sana, nasema ni uchungu sana kwa mzazi kumpoteza mwanaye. Kwa familia ya Albert, poleni sana. Kwa Gen Z, poleni sana. Lakini pia nataka ni expose wale politicians ambao wanataka kutake advantage ya kifo cha huyu ndugu na zile demonstration for their political mileage. Naomba mniruhusu tu niweze kuwa expose, na nikishawaelezea mkiona mtajua nani alileta goons wakawachapa CBD. Kuna mheshimiwa anataka kuwa gavana wa jiji la Nairobi. Ametengeneza screenshot ya kutuharibia majina, iharibie mimi jina, imeharibia gavana jina kwenye mtandao, lakini si mnajua ukweli. Na ame create through AI. Angalieni. Hiyo screenshot ni mark fake. Reason being, ukiangalia hiyo namba ya simu inafaa ianze na 254, yake imeanza na 07. Na nataka niwapeleke kwenye group ya WhatsApp mjionee. Hizi ni WhatsApp groups, nataka niwaonyeshe mjionee. Angalia hii namba imeanza na 254. Ingia kwa WhatsApp group yenu ya familia, uingie kwa WhatsApp group yenu ya kazi ujionee. Huyu mheshimiwa, kama unataka kuwa gavana wa gatuzi, mbona utume goons wakuje kuharibu mali CBD ionekane ni sisi tulituma? Kwa sababu tap to eat, hiyo watch ya tap to eat ambayo amevaa yeye ndio unajua, kwa sababu ulitumia hiyo ndio ionekane kwamba ni sisi. Lakini nataka kuambia, what you're doing is not right, mheshimiwa. You are an honorable member. Wewe ni kijana ambaye vijana wengi wanakuaminia, lakini hizi propaganda za SONU, mimi nilikuanga SONU, tulikuwa tunatengeneza screenshots za propaganda ndio uweze kushinda kura. Mbona bado kuna beef? Babu Owino, kama kuna kitu nilikosea pale SONU, kwa sababu hukuamini kwamba hata mimi siku moja nitakuwa chief officer. I was your opponent. Wale wote waliwahi kupinga, nakumbuka Mike Jacobs. Imagine, kwa wale hawajui Babu Owino alituma goons na yeye akiwa hapo kwa petrol station pale Kileleshwa, wakadunga Mike Jacobs kisu. Vijana wengi walikuwa wanapigwa campus, wale walikuwa wanamuoppose. Alikuwa na run cartel ya goons. Na pia nataka ni group nyingine, ukiangalia hiyo namba inaanza na 254. Sasa yenyewe hata kama wewe haujui technology, hata kama wewe hujui technology, AI yenyewe ama graphic designer can make a screenshot. Nataka tu analyze na wewe, alafu wale bloggers amelipa, ameinfluence wale ma influencers. Arinuna na posting about Babu kuja kuwa governor wa Nairobi. Hatukatai, kila mtu ako na haki ya kuwa kiongozi. Lakini mbona umeamua utuharibie majina? Unajua ni uchungu when you see someone taking advantage, unatuma goons, wameumiza vijana wenyewe town, watoto wenyewe wameumia, and you did it. And I want to tell you for free, kijana Embakasi East, please stop dirty politics. It won't take you anywhere. Haitakupeleka mahali, haitakuharibia kuteka advantage ya kifo ya kijana ambaye vijana alitokea peacefully wakakuja kuwaumiza. Ukiangalia saa hii, those who don't know this person, kuna DJ anaitwa Evolve. Alimpiga risasi kwa kukataa kucheza favorite song yake kwenye club. Akampiga risasi ya shingo. Leo hii huyo kijana ako kwenye wheelchair, hawezi tembea. Familia yake ndio inamlea. Mtu alikuwa anajisimamia. Vijana wengi wameumizwa Embakasi East, wale ambao wanamuoppose. Hapo awali alikuwa ameenda kotini na tuliona hiyo nini through proxies kuoppose ati Green Army wafutwe kazi. Wakati tunajaribu ku create opportunity so that tusikuwe na vijana hawana wako kwa mawe watoke, yeye anaenda kotini wafutwe kazi. What kind of a leader are you? Na wale Gen Z wamenisalimia, nataka kuwashukuru sana wale wametuma M-Pesa. Pesa yenyewe imekuja kwa wingi zaidi ya 100,000, hata ile nimetoa nimetransfer. Mkiangalia ndio hiyo inaendelea kuingia. Ukiangalia hapo Collins, Charles, Regan, Kimani, Vero, Caroline, Gerald, Patrick, Gradus, hizi zote hizi ni pesa mnaendelea kutuma. Na nawashukuru, nawashukuru. Endelea kunisalimia, hii salamu ni mzuri. Na wale wamenipigia kwenye simu wakiniambia nyewe manzee, hiyo ni propaganda. Asanteni sana. But to honorable member, please stop propagandas. Please be a leader. Lead as an example. Don't lead as a goon. We know what you did. It's all over. We know how you mobilize those goons. Wengine wakavalisha nguo kama chokora wakuje kuharibu. It's okay. You have all rights. You have destroyed all the properties. You are going to cost the people of Nairobi millions of money to fix those that you vandalized. But what do you stand to gain? Is that the kind of leadership you want to bring to Nairobi? No. Please, focus on working for your people. Let's also focus on working for the people of Nairobi. The people of Nairobi will make a decision. Thank you. Na Gen Z, msiamini propaganda. Your screenshot was just created through either AI or through graphic designer. Ndio hiyo.